Kutoka Vihiga.
Mlembe. Mlembe. Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Dickson Maungu aka Power Soul ya kutoka kule Rwanda. Niko hapa sana sana kusema asante kwa mwaliko kuja kuwa na wenyeji wa Mwingi nikimsindikiza Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye alinialika. Pili, nasema asante Mheshimiwa Deputy President, ulikuwa kwangu last week na ukaona wana Rwanda walifurahi sana. Kwa hivyo mimi nasema asanteni sana kwa sababu ya kijana wenyu huyu ambaye mmempatia nafasi ili akuwe the seat, sio? Unajua mimi Kikamba, mimi najua neno moja Kikamba. Sikufunzwa Kikamba lakini najua kitu nasema tu nova. Kwa hivyo Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, State House iko tu ba, sio? Iko hapa karibu sana hiyo. Basi kule Rwanda mimi nasema kwamba wamesema mambo mawili. Walisema kwamba nikija Mwingi niseme kwamba kule kwetu pia njaa imetumaliza. Hapa imemaliza kweli? Ama Mungu sawa. Kule kwetu njaa ni mingi sana na unajua Bishop ametabiri. Lakini askofu, katika maandiko kuna jamaa aliitwa Zakayo ambaye alikuwa mtoza ushuru. Katika maandiko ni kwamba yule jamaa alipanda kwenye mti, sio? Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia Yesu, akamwambia Zakayo fanya nini? Yule Zakayo wa Biblia alishuka. Hapa Kenya tuko na mtoza ushuru wetu Zakayo ambaye amepanda juu ya miti. Wakenya wamemwambia ashuke, jamaa amefanya namna gani? Amefanya namna gani? Namueleza leo hii kwamba mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Zakayo ashuke miti ama tukate miti, sio? Mungu awabariki sana.
Asante. Mheshimiwa Mwana Mule.
Halo.